Wewe Teddy, wewe usichukulie poa mimi mwanangu, sawa? Nafikiri nakudai hela zangu, nakupa wiki moja tu, wiki moja tu, nahitaji nione pesa zangu zote.
Wiki moja Zikirudia.
Ndo yes, ndo kama
Bana, hii hapa ni 3 2 1 0. Mabibi na mabwana, wadai kuwadaiwa, it's Mbavu TV online again, ukiwa nami mtangazaji wako One Dollar, behind the camera akiwapo JM. Bana, na target ya today ni Mevo Yedede. Kaka, vipi kaka?
shwari mwanangu.
Naendeleaje?
Safi, namshukuru Mungu.
Sema issue zikoje kwanza hapa nyumbani, familia inaendeleaje?
Namshukuru Mungu, wapo fresh wote, namshukuru God kabisa.
Sema labda firstly, pole sana kwa safari.
Asante mwanangu, nishapoa.
Na hii si safari ulienjoy sana kwenye safari yako, au sio?
Kuenjoy wapi mwanetu? Hamna chochote kile. Yeah, nishazoea.
Ushazoea.
Yes, nishazoea, naenda narudi, nishazoea.
Labda utupe story kidogo kuhusiana na safari yako ya kwenda Burundi, ilikuwaje?
Safari ilikuwa vizuri, yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, maana nilienda huko juu ya kushuti nyimbo zangu.
Ndio.
Na ndugu nimeenda nimeshuti zote. Half then nisharudia nyumbani hapa.
Umefanikisha zote.
Yes, zote.
Labda kwenye safari yako ya kwenda Burundi, si ulikuwepo Burundi lakini?
Yes, Burundi.
Safari yako kwenda Burundi huenda kwa changamoto yote njiani ambayo ulikumbana nayo?
Hakukuwa changamoto yoyote mwanangu.
Alafu kwa upande wa kushuti Burundi, nyimbo zako zote sijui kama zilikuwa ngapi kwanza?
Nyimbo zilikuwa mbili tu.
Ya ulipoanza kushuti ya kwanza and then the second. Yaani hakuwepo any changamoto ambayo huenda ilikuchanganya sana, au sio?
Changamoto zilikuwepo juu ya malocation zile nini na nini tu na ndugu, ila location ni hela kule.
Ni hela.
Yes, ni pesa tu ndugu yetu.
Bale.
It's called free. Unaona?
Kwa sio kama mkambini unaweza ukajichagulia tunaenda zangu pale unajipigia kwa bure eti. Kwa kule unalipia.
Bro, ni pesa ndugu yetu, hiyo wapi hiyo wapi ni pesa kaka mkubwa. Yes, ko ndo kama namna hiyo.
Labda tuseme kwa safari yako ya kwenda Burundi ulisafiri na nani tuseme kiujumla ulienda na watu wangapi?
Jumla nilienda na watu watatu tu, watano.
Tunaweza tukawafahamu kwa majina yani.
Sio mbaya sana. Wa kwanza ni Director Kasi. Wa pili nienda na ma video vixen wawili wa hapa na ndugu yetu.
Yeah.
Wa nne nilienda na bro, hapo simtaji mwanangu.
Enda na nani bro ndo ambaye tunamuhitaji? Au sio?
Simtaji hiyo mwanangu, sorry sana kwa hiyo.
Au mhitaji kwa nani?
Hamna sababu yoyote.
Kwa sababu yoyote.
Hamna sababu yoyote mwanangu, ila simtaji.
Mtaji basi.
Eh?
Mtaji basi.
Kuwai ni mtaji.
Mtaje tu tumjue.
Basi fresh. Wa mwisho nilienda na Teddy.
Ah, Teddy. Ambaye tunamjua Teddy.
Yes, yule ambao unamfahamu wewe.
Tukiangalia sana kwa awamu nyingi sana upo pamoja na Teddy, umeona au sio?
Ndio.
Upo naye kiukaribu kabisa, labda tujue ukaribu wenu ukoje, labda relationship yenu inakaaje hapo, ni kikazi tu au vipi?
Ukaribu wetu mwanzo ulikuwa ni kikazi mwanangu.
Ndio.
Yes, ulikuwa ni kikazi. Ila hivi
Ndio ushaingia in deep sasa, au sio?
Ndipo kivipi mwanangu?
Ongea basi.
Sijakuelewa hapo mwanangu.
Maana before umesema nini?
Umemaanisha nini kusema hivyo?
Before umesema sijui ukaribu wenu before ulikuwa ni kikazi, lakini sasa hivi
Ulikuwa ni kikazi. Ila hivi sawa. Ila hivi ndugu yetu ni mwasibu wangu mkubwa sana na ndugu yetu.
mwasibu wako wa kikazi.
Hapana. Kwa life tu.
Sijaelewa mbona.
Haujui Kiswahili mwanangu au?
Sielewi. Sielewi. Labda ueleweshe mradi tuelewe kwa sababu tupo nje ya pande unajua.
Safi mwanangu. Hapo nimemaanisha hivi ni adui wangu namba moja.
Adui wako namba moja.
Right now, yes.
Bana.
Yeah.
Adui wako walikuwa rafiki yako, sasa hivi ashakuwa adui wako.
Ndio.
Labda tu explain kidogo hapo ni kipi ambacho ndio kimesababisha mpaka awe adui yako sasa. Alikufanyia nini?
Hayo mambo ndugu yetu sasa, siwezi nikaweka public na ndugu yetu. Yes, ndo kama hivyo ndugu yetu. Hapo mambo ni mambo ya kujizaraulisha pia. Unaona ko siwezi nikaweka public namna hiyo mwanangu.
Ya, kwa hiyo ni mambo ya siri, si mambo ya ndani ndani ambayo mnyi wawili mnajuana, si ndio?
Ndo kama hivyo mwanangu, lakini nahitaji nimwachie ujumbe hapa.
Unaona mwanangu.
Yeah, mwambie, mwambie.
Wewe Teddy wewe usichukulie poa mimi mwanangu. Sawa? Nafikiri nakudai hela zangu. Nakupa wiki moja tu. Wiki moja tu.
Wiki moja
Nahitaji nione pesa zangu zote.
zikirudia
Ndo yes, ndo kama namna hiyo.
unamwambia bila kurudisha au si unafanyaje?
Anaelewa mwenyewe. No, yes, anaelewa mwenyewe.
Anaelewa. Kwa ndio hivyo kama Teddy ulivyoambiwa hapa, rudisha pesa za watu bwana. Mavo Yedede amesema urudishe pesa zake, au sio?
I'm serious kabisa naongea. Au unafikiri ni utani kaka?
Labda ndo anaweza kafikiri labda ni utani, au sio?
Naongea ndugu yetu, I'm serious. Unaona?
Ndo arudishe pesa sasa.
Teddy rudisha pesa zangu. Unaona? Alafu ni bro, hela nyingi kaka.
Nyingi tu.
Rudisha pesa zangu zote nahitaji hapa, alafu ndo uende na vitu vyako pia.
Alafu ndo unaweza kukuta labda umezipambania sana pesa hizo, alafu ndo anazichukua tu kijanja janja tu eti. Simple tu amechukua pesa.
Ah bro, hiyo ni pesa kaka.
Alafu ndo hataki kurudisha eti.
Hela. Unaona hela yeye afahamu mimi hizo hela nimezipataje? Unaona alafu da se.
Yaani anachukua tu. Alafu hataki kurudisha.
Na maisha haya. Ndio hivyo Teddy. Leta pesa zangu basi nimemaliza.
Kwa labda ungempa hata siku ngapi ngapi hapo mbeleni, umeona?
Ah, nimempatia wiki tu mwanangu.
Wiki moja.
Yes.
Umesikia Teddy, rudisha pesa za watu kama alivyosema Mavo Yedede. Baadaye. Sasa kaka Mavo, kabla hujapanga sijui safari yako hiyo location sijui ya kwenda Burundi hapo, na sijui kama ulikuwa tayari ushaacha relationship pamoja na Teddy, mlikuwa mshachukiana ama vipi?
Amna, so hapo mimi ni naye tu fresh na mshukuru Mwenyezi Mungu, na afu then nika ingia naye huko Buja. Na ndugu huko Buja ndo akanikoroga sasa. Unaona mwanangu, afu ndo akarudi.
Ina maana huko ndo mmekuja mnachukiana sasa.
Yeah.
Ina maana kwa upande wa location au vipi? Unaweza ukaliweka wazi hilo maana umeona?
Amna ndugu yetu. Amna my brother. Hayo mambo mimi sitaki niyaweke public. Unaona juu sio mazuri sana. Unaona cause iwe tu hivyo mwanangu, hiyo tu ni secret issue basi.
Labda tugusie kwa upande wa safari yako, umeona?
Safari tena.
Huko huko Burundi umekaa siku ngapi?
Ah, yeah.
Au
Huko Burundi nimefanya mwezi mmoja na wiki mbili.
mwezi mmoja na wiki mbili.
Yeah.
Labda tuseme kwenye location yako nzima ulipoanza kazi mpaka ulipomaliza, ni kitu gani ambacho kimetokea kukufurahisha sana yani?
Ah, ni kimoja tu my brother. Yes, maana nimeshoot kazi, nimeanza vizuri na pia nimemaliza vizuri na ndugu. Yani hii tuone ni hilo jambo tu basi mara moja ndugu yetu, maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza na ndugu yetu.
Labda tuseme kwa upande wa kazi, kama kazi kama kazi, umeona lazima iwe na mapungufu yake na zile changamoto za kazi zile. Kwa ulipoanza location mpaka mwisho wa location yako, nyimbo zote ukazipiga ngoma zote mbili, so tuseme labda madhaifu au zile changamoto ambazo ulikutana nazo kikazi, unaweza ukatuambia moja mbili tatu, kwa sababu ni nyingi, ukizitaja hapo hatuwezi tukamaliza.
Changamoto ni nyingi sana my brother. Ni nyingi sana ila tu yote kwa yote na ndugu yetu ilikuwa ni kwa sababu ya pesa.
Yeah. Ndio.
Yes, true basi.
Yeah.
Ni hela tu ndio ilikuwa huko bro.
Labda tujue ngoma ambazo ulikwenda kuzipiga kule kufuatana na ina maana title tu.
Yes, nafikiri namba moja ipo hewani challenge. Yes, hiyo hapo inaitwa Popote.
Ndio.
Mwambieni wapi nitampata, mwambieni sasa. Yes, hiyo hapo ipo. Hiyo nyingine inaitwa Dia. Yes tu basi.
Hiyo dia.
Ndio hizo. Dia ya.
Dia ndio nazungumzia nini hiyo dia?
Dia ni maswala ya wewe na
Na mtu wako wa karibu
mtu wako mwanangu mmenani nini na nini, afu akakuacha simple simple nini, afu namlilia sasa wewe.
wewe na mpenzi wako, afu ndo anakuachilia eti.
Yes, afu namlilia wewe dia dia nimemisi dia. Na cause ndo kama namna hiyo.
Kwa umesema nyimbo hii hapo huenda jambo hilo lilikutokea. Mpenzi wako akakuacha eti ndio ukaona utoe nyimbo hii, au sio?
Amna. Amna mwanetu. Hiyo hapo nimenani tu juu ya watu. Unaona watu ninaowaona mimi.
Kwa sababu waga linatokea sana kwa watu.
Yeah.
Alijawahi kutokea wewe?
Ah, mimi bado kaka. Yes, bado.
Ngafikiri labda Mavo kishawahi kutokea mwanamke akakuacha ndio ukaona utoe ili ngoma la dia, umeona?
Ah, bado kaka, mimi haijawahi.
Kwa hiyo unatulenga sisi.
Nyinyi wenyewe labda huko. No, watu wote wa kaliona nani huko na manani yao huko, yes.
Yeah.
Yeah, ndo kama namna hiyo mwanangu.
Bye. Kwa hiyo ngoma zote zishapostiwa sasa hivi.
Amna mwanangu, niyo moja.
We.
So hiyo hapo naiachia Tuone.
Hiyo ya dia hiyo.
Hapana dia.
Hiyo popote.
Yeah, hiyo hapo naachia kesho night.
Kama mida ya saa 6 usiku hivi.
Amna, saa 1 jioni.
Saa 1 jioni. Kwa ndo hivyo kama alivyosema Mavo Yedede, amesema ngoma yake ya popote anaachia saa 1 usiku kama kesho.
Jioni kesho official video lakini.
Official video au sio?
Yeah.
So kwa upande wa ngoma ya Dia na hisi hapa itakuwa nzuri zaidi au sio?
Ah, hapo ni unyama ndugu. Zote ni kali.
Na hiyo unaiachia lini sasa?
Unaona? Mimi brother, sinaga nyimbo bovu.
Ndio.
Amna ndugu yetu. Sinaga nyimbo bovu. Unaona bro. Unaona cause hiyo hapo naachia kesho, nafikiri kwanza hiyo hapo naipatia muda kwanza mwanangu. Unaona juu hiyo hapo ni hit song kaka. Unaona cause na ipa miezi miwili, unaona cause baada ya miezi miwili mbele sasa ndo naachia na idea.
Miezi miwili baadaye hapo. Oh.
Uhakika.
Na hiyo ni nzuri.
Yeah.
So tuseme labda kwa upande wa collaboration, collaboration zote ambazo uenda ushagawahi kupitia, ni ipi ambayo uliona labda ni nzuri sana ambayo ilitokea kuikubali sana zaidi?
Zote ni nzuri kaka. Yeah, najiamini.
Lazima kuwe best zaidi, unajua.
Amna best zaidi ni nini brother? Nakwambia hivi bro. Sasa zote ni nzuri. Unaona ndugu yetu, mimi na huaga mimi brother sinaga jobu mbovu kaka mkubwa. Unaona?
Yaani kila kazi yako ni nzuri eti.
Naomba unielewe kwanza hivi.
Lazima ihiti.
Sinaga jobu mbovu, unaona, iwe ni ya kwangu mimi, iwe ni ya nani mwingine. Unaona mwanangu, sinaga jobu mbovu. Unaona ko zote ni kali.
Yaani zote ni kali.
Zote ni kali.
Lakini cha muhimu hapa umesemaje? Teddy arudishe pesa. Au sio?
Arudishe pesa zangu. Ni nyingi zile. Unaona ndugu, zimeokotwa zile.
Ah, no.
Hapana.
Yaani umezihangaikia.
Unaona mwanangu, naomba hela zangu kwa bro, I'm serious.
No, usijali bro, kwa taarifa yako kwanza naiona hapo na naisikia.
Unaona? Aione.
Kwa pesa zinarudi au sio? Bana, mpendwa mtazamaji wa Mbavu TV, ulikuwa lazima tunaenda.
Yeah. Mkamuoji na yeye kule. Kumfuate kule, afu awambie.
Alafu namba zake kwanza unatuachia hapa hapa kwa sababu namba zake sisi hatuna.
Ah, confirm kwao. Shere pale.
Tunafahamu lakini lazima kwanza tu contact nayo umeona.
Ne fresh. Tena namba zake kwanza ndugu yetu. Yeah, nishaga block namba zake na kudelete.
Ona naye. Shazi block. Mpaka ukaamua block yetu.
Yes.
Na before mlikuwa mnachati naye masaa kama yote.
Fresh tu. Ila hivi hapana.
Bana, ulikuwa nami $1 kwenye mic, behind the camera yupo JM. Bana, leo umekwenda kuenjoy na hisi na naamini umekwenda kuenjoy story ambayo tulikuwa nayo hapa na Mavo Yedede. Labda kwa upande wa mashabiki sasa ambao wanatuangalia, mashabiki wa Mavo, sijui unaweza kuwaambiaje?
Yes, mashabiki zangu nawapenda sana. Yes, na pia nawaomba sana ndugu yetu bana, naachia video kesho. Naona naomba mnisapoti sana ndugu zetu. Yes, ndio kama hivyo kaka mkubwa.
Yaani wapo ready tu, wapo ready kwa kuangalia video mpya.
Yeah, yes, afu ni kali.
Wasilale au sio? Mkali.
Video ni kali ndugu yetu. Video ni kali.
Ndio.
Bro, I say, video ni kali. Unaona ndugu, afu naachia na nani? So bro.
Mamoto siamalizie hapa au basi.
Mtapiga mtu kesho. Au basi tu kaka mkubwa. Yeah, tukutane YouTube kesho lakini.
Yeah. Ni kwa tu mgeni nikukumbushe usisahau kusubscribe, comment alafu vile vile gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata ni kind of news of Mbavu TV. Bye. Asante sana kwa muda wako kaka.
Asante pia mwanangu.
Kwa siku nyingine.